Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Kwa jina naitwa Abrahamu Ndume, mwenyekiti wa asasi ya kiraia ama Societe Civile Kazimia. Leo ni siku ya kwanza tariki 5 mwezi wa 8 mwaka 2024. Tuko katika sehemu ya hospitali yetu kuu ya Kazimia na tunakuja kukabidhi wakuu viongozi wa hospitali yetu ya Kazimia lo ambao tulipokea kutoka kwa watoto wetu wa Kazimia ambao walitutumia matela 28. Ni msaada ambao wameutoa kwa ajili ya hospitali yetu.
Kwa niaba ya hospitali naitwa Situmai Msema, niko préposé à la pharmacie ku CH Kazimia. Tunashukuru sana kwa msaada wetu tulioupata kutoka kwa watoto wetu wenye kuwa nchi za kigeni. Sisi kama hospitali tunashukuru sana, tunapiga tena aksanti, tunapiga tena aksanti hata maradufu hata mara 10. Tunashukuru sana kwa kupata vitanda vya matela 28. Tunashukuru sana kwa niaba ya hospitali. Na kwa hiyo kuko vingine vyenye tutaweza kuwa navyo bezwe, mweye muko huko mnajua vingine vyenye hospitali itaweza pata, kama vile vitu vya labo, musale ya operation, mwe peke mnajua materiele yenye kuwa na yenye tuko nayo kubezwe kwa salle d'operation na mlaboratoire. Kwa hiyo hatuwezi taja kila kitu kujina lake, mwe peke mtaweza kujua nini tutaweza kuwasaidia. Kwa niaba ya hospitali ya Kazimia tunapiga tena shukurani, asante sana kwa kutupelekea matela zetu 28. Tumezipokea vizuri sana, tumezipokea na Bwana Yesu asifiwe na awazidishie baraka tele. Kwa niaba ya hospitali tunasema asante sana.
Ali Bwana Makarka Kaskiri Amisi. Milimutaki kanyamanga sana ubabuchwa bose baiwa ntema witu atilicha bino bingo mana mamatela maleano abecha azidi mwelela sana na tamulo osa iba nono ntema watilicha batu twatenda mokole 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 manga shikimenu mena lakini ose watu atiricha tutani abecha azidi melela mpaka shikimenu mena nalo bada china uchina lakini osi bada china uchina lo mpaka lwa shikimenu mena lakini ose wa eta uno molwa twanda abecha azidi melela na muzidi itu atiricha bingi bya manga bitwa osa hano hospitali. Nashukuru kwa niaba ya sektere ya Ng'anja ete representa wa chef de secteur hano Achima na buchi wa asukulu Amis Michel Makarka. Asante sana.
Twakanya kwanza mwene ombe waito wa lwenge lwa luno suku na twakanya mwene ombe ginsi bya watilicha bano bakanda ba batutumina uno nchiku tumuchukia tumuchu kocha eno ikyanga yani kiubuchi wa Yoeli Huseni kama nda Joel Kaguta Museveni ila ni china nile nkanda wa chima na naongea ebondo yetu niki unu tuluba bondo twakocha na twangyakula sana ubana na nchiko mwatutumina bechu benyu bana ba unu utukazimia nchiko achitu matela chile 28 kui watilicha yetu hospitali ya Kazimia ili bene bene ili nibo kweli tuli usi u maendeleo wanu wetu jua matela mamwando osa osa na twakanya wa enyu ubasha bwitu watilicha chino matela na shiita inaongea no ite nkanda wa chima twakocha yani leno lilitichu ila bakanda bali achima twakocha manga na mulumbu bana ono mtima Mungu alumbu mwingilila omule mube na mtima witu watilicha kila wakati na bingi byose bina babimo osa mube muzidi tu watilicha.
Kwa majina anaitwa Byambe Wiucha Biavile, President Jeunesse Kazimia. Tunasema asante na shukurani sana kwa wandugu wetu waliokuwa nje Kwa ambao msaada ambao wanaotupatia wa matela 28 ya kusaidia hospitali yetu. Tunasema tunashukuru sana sana sana. Mungu awabariki, awazidishie baraka kwa mzao wenu na kazi zote za mikono mnazozifanya. Kwa kweli tunashukuru sana, na msiishie hapo tu, kwani matela zetu hapo kwa hospitali zikingaliki ndogo, na tunasema tunashukuru sana, muzidishe, muzidishe, kwani muzidishe. Hospitali yetu ni mwanzo kabisa, na tuna magumu sana hapa Kazimia kwa ajili ya kukosa mamateriele mbalimbali. Vipimo hapa kwetu ni ndogo sana. Kwa hiyo tunasema Mungu awabariki na awape moyo wa kutoa vingine. Tunahitaji sana sana, Mungu awabariki, mutusaidie vifaa mbalimbali, hata hizi matela, mashuka hamna, mabrangeti hakuna, mistikere yote tunahitaji. Msaada wenu uendelee kabisa, na hivyo tunashukuru sana kwa ajili ya jeunesse hospitali yetu. Muigeuze isikuwe kama vile mlivyoiacha, muigeuze kabisa. Tunawategemea nini waliokuwa nje, na muzidi kufanya sensibilisation kwa wengine. Tunashukuru sana kwa niaba ya jeunesse Kazimia Byombe Wiocha anasema asante kwa ajili tunafikisha mzigo ambao mliotuletea ili tuwafikishe kwenye hospitali, kituo chetu cha afya hapa Kazimia, na tunakifikisha.
Jambo mama.
Jambo sana.
Jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Tuliza Joseph Kalikenya.
Unapatikana hapa mama yangu, kuna matatizo gani?
Na matatizo ya magonjwa, mtoto anaumwa.
Nini kinasumbua hasa?
Mtoto kinamsumbua ni malaria, upungufu wa damu.
Una siku ngapi hapa hivi hospitalini?
Mimi nina siku 5 hapa.
Kwa sasa mtoto anaendeleaje?
Mtoto tunashukuru Mungu taratibu taratibu.
Vipi kuhusu matibabu yako sawa?
Matibabu yako sawa hapa, lakini tuna upungufu kiasi kidogo cha vipimo. Yaani vipimo vinatusumbua sana, vipimo mtoto anaweza akawa anaumwa ugonjwa mwingine, lakini kulingana na upungufu wa vipimo kuna mara anatunzwa ugonjwa mwingine. Kwa hiyo tungeomba vipimo kama vile watu wasaidiwe saidiwe vipimo hivi.
Tofauti na vipimo mama yangu, ni changamoto gani zingine ambazo sasa hivi mnazipitia hapa?
Changamoto mimi kama jinsi ninavyoziona, changamoto za zaidi kunakuwa kuna watoto wengi wanakuwa na mapungufu. Kama mapungufu ya ulaji, ingekuwa heri kama vile kuna mambo kama vile ya nutrition zaidi sana, watoto wengi wanakuwa na hayo mapungufu kabisa.
Tumeshuhudia kuona kuna msaada wa godoro za wagonjwa ambao sasa hivi zimeingia hapa kutoka kwa ndugu zetu walioko kwa Ulaya. Swala hili umelichukuliaje?
Swala hilo mimi nimefurahi sana kama mimi. Na maana hivi kama wanaweza wakaendelea kuwa na moyo kama huu, watakuwa na upendo mkubwa sana. Tumeshukuru sana kulingana na vitanda kwa sababu vitanda vilikuwa vishachoka choka sana. Tunashukuru sana. Na wazidi kuwa na mioyo kama hii.
Chiwalolonge
Mbachina mbochiwa beni
lana china nikivotiwa Regina vana vake.
twa usangano hospitali shikio na matatizo beni.
Matatizo malema bana malwachi bana vamu ubambamieko ni amanshi sana.
Pole sana. Twashuhudia mona mwaki anya nani msaada mwa matela mono hospitali eto obe mboo wayungwa eto beni obe ntema ilingana no eto yatotokea watu bana watu atelecha.
Kwanza uya nemboo anga vange vanasakilwa iti vino vinasakilwa shiki anga vina vavili. Yaani nimotenda vano vetu vana valusha uno msaada mwokole manga, mwokole manga longe manga na mwene ombe aelele tochi twamenyu mavoo na muzidi na ingi vetu vana etumwendele itenda vipimo vyato osamanga ano vipimo lumo wacho upimwa wabe na bulwachi fulani ipimo bulwachi taboshimone elumo ipimo ta eshendike sawa tule na mapungufu sana ano etu hospitali Ubanda na vipimo nanga muniyungwa ito etela msaada ite ono binu mwatulushisha wa matandiko tunasakilwa manga na Bwana Yesu aelele achi amenyuma bo obetu bana ni bana lu ondo mwingine eno etumbuka mwato engelela kabisa.
Tofauti na vipimo male mange magumu wenye mumwitani nano hospitali.
Ma tofauti na vipimo enge emu utwetanina anwa hospitali kwanza lubo lomulusha malaria sana eno yetu eneo ya Kazimia yatawaliwa na lubo lwa manga.
Asante mwana atenda mulwala e.
Mwana abapungu elwanshi mwana kilui o asana mwana wa miezi 8 amuwana lumu kilo 5 ngamana bana mazingira mosa alia byangene ibibyo.
Unatubula itibila yobe enyo emwisho inabo.
Yane enyo ya mwisho inose enimu ondi itenda mulole eno yetu hospitali ya ono achima mapungufu mose mali abenyu bange mamona mona matupungu ela amuchinge na ulaji wa banyu
Sawa, tashukuru ma.
Sawa na mwakole manga umule o Bwana Yesu elele achi amenyuma bo.
Reverend Pasteur Massa Abomba, Reverend Pasteur Mleke Wilonj, Reverend Pasteur Abedi Amour na Reverend Pasteur Majaliwa Alinot. Mmunga ML ungwelele mbela ya beno bana.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.